Naitwa Saipulan Abubakari Ramsey, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Arusha Mjini. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa muda huu kwa sababu ya hoja zangu tatu za muhimu. Kabla sijajikita kwenye hoja, nilikuwa napenda, ndugu waandishi wa habari, ninukuu maneno ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na swala la haki ya faragha na usalama wa mtu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 16 ibara ndogo 1 inasema hivi: kila mtu anastahili kuheshimiwa na kupata hifadhi kwa nafsi yake, maisha yake binafsi na familia yake na unyumba wake, na pia heshima na hifadhi ya masikani yake na mawasiliano yake binafsi. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyonukuu ibara hii ya 16 ibara ndogo 1, ibara hii nimeinukuu kutokana na hoja ambayo inatokana na maneno ya Mheshimiwa mbunge Mrisho Mashaka Gambo aliyoyasema jana katika ukumbi wa Simba Hall AICC. Na maneno haya na katiba hii nimeinukuu kutokana na kipengele kikubwa kimoja. Kwanza ni kumtaja ndugu katibu mkuu wa Jumuiya ya Vijana Taifa, ndugu Kenani Labani Kihongosi. Ndugu waandishi wa habari, jana ametajwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Vijana Taifa bila kuogopa, bila kupepesa macho, bila kuona haya yoyote, wakamtaja tu. Ina maana gani? Ina maana ni kuidhalilisha jumuiya ya vijana katika nchi yetu, kuitaja icon au mtu ambaye tumempa mamlaka hayo ya kutuongoza sisi vijana wa CCM nchi nzima, na ukamtaja kwa wepesi wepesi, ihali wengine alisema anawastahi, akamwona mwepesi ni katibu wa Umoja wa Vijana Taifa. Hii ni dhihaka kwetu, hii ni dhihaka kwetu, na wakukemea jambo hili ni sisi vijana wa CCM katika taifa hili. Ndugu waandishi wa habari, Mrisho Mashaka Gambo kupitia maongezi yake katika ukumbi alimtaja mke wa katibu mkuu Bibi Adila kwa kusema na akaunti namba yake ya benki ambayo iliwekwa fedha na mkurugenzi wa jiji la Arusha. Ndugu waandishi wa habari, nataka kusema ile ni hila. Watu wote aliwataja kwa majina yao kwamba ndugu fulani akaunti inayoishia namba fulani aliwekewa kiasi fulani. Alivyofikia kwa Adila, angesema kuna mtu anaitwa Adila, siku ya wanawake duniani aliwekewa kiasi ya milioni 2 na mheshimiwa mkurugenzi. Kulikuwa hakuna haja ya kumtaja kiongozi wetu tena kwa cheo ambacho tumempa sisi, cheo chake Adila mke wa katibu mkuu Kenani Labani Kihongosi, shilingi milioni 2. Ile sisi tumeiona ni hila. Hatuna mashaka na vitu alivyokuwa anavisema siku ya jana. Tuna mashaka na tunakemea hatua aliyoichukua ya kumtaja katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Taifa ndugu Kenani Labani Kihongosi. Ndugu waandishi wa habari, nataka niwaambie, ndani ya Umoja wa Vijana tunazalisha viongozi, hatuzalishi wanaharakati. Ndani ya Umoja wa Vijana, ikiwemo yeye alishapita akawa mjumbe wa baraza hili la vijana kuwakilisha mkoa wa Arusha, na viongozi wengine wakubwa ambao leo wana mamlaka makubwa katika nchi yetu. Alilolifanya jana ametuonyesha yeye ni mwanaharakati na hakuhiva vizuri katika tanuri hili la Umoja wa Vijana. Kingine ndugu zangu, katika ibara hiyo ya 16 ibara ndogo 1, ukiangalia ibara ya 16 ibara ndogo ya pili inaeleza mazingira ambayo haki hiyo ya faragha inaweza kuingiliwa na mamlaka za nchi. Ibara ya 16 ibara ndogo ya pili inaeleza vizuri Ni namna gani haki hii ya faragha inaweza kaingiliwa kwa mamlaka za nchi? Kwa mamlaka za nchi, kwa mamlaka za nchi, sio kwa mamlaka ya mbunge. Kitendo alichokifanya Mrisho Mashaka Gambo, nataka ninukuu hichi kifungu kwanza ili mkielewe. Kwa madhumuni ya kuhifadhi haki ya mtu, kwa mujibu wa ibara hii, mamlaka ya nchi itaweka utaratibu wa sheria kuhusu hali, namna na kiasi ambacho haki ya mtu ya faragha na usalama wa nafsi yake, mali yake na maskani yake yanaweza kuingiliwa bila kuathiri ibara hii. Sasa tunauliza, iko wapi security yetu? Iko wapi security yetu? Kama leo mbunge anaweza kwenda kuaccess information zangu binafsi, iko wapi security yetu? Tunaziomba benki husika, zinajua zenyewe, watueleze ni kitu gani, ni namna gani information za watu ziliweza kuchukuliwa na mtu binafsi na sio taasisi na wala sio mamlaka ya nchi. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vilisikia. Vyombo vya ulinzi na usalama vilisikia. Nataka niseme, wasiposema wengine, iko siku watakumbuka kauli hii. Hili ni tishio dhidi ya watu wengine. Ukimwona mtu anasema information za mtu hajapewa kibali cha kutoa wala kuzipata hizo information, ni tishio la watu wengine. Sasa tukikubali mtu mmoja akawa anatishia, leo ametishia Arusha, kesho atatishia mkoa mzima wa Arusha, kesho kutwa ataitishia nchi. Tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama viangalie haki hii imeingiliwa. Tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama, haki hii imeingiliwa na hili ni tishio kwa watu wengine. Kesho utasikia mtu mwingine ameletewa au zimetolewa information zake public. Public. Watu wanaishi kwa hofu. Watu wanaishi kwa hofu, kwa kuogopa. Haiwezekani. Haiwezekani, na sisi Umoja wa Vijana tunasema haiwezekani. Ndugu waandishi wa habari, tunakemea hili kwa sababu gani? Tunalikemea hili kwa sababu tumeona sasa imekuwa ni tabia ya kawaida ya kuwatajataja watu mahali pasipohusika bila kufata utaratibu. Ndiyo maana tunalikemea hili. Umoja wa Vijana ni taasisi madhubuti imara ambayo inazalisha viongozi ambao ni walinzi wa nchi hii, walinzi wa viongozi ikiwemo yeye Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, walinzi wa mali ya nchi. Sasa leo ukiona Umoja wa Vijana kama biskuti biskuti afu tunakaa kimya, haiwezekani. Haiwezekani. Sisi hatujazalisha wanaharakati. Tunajua Mrisho Mashaka Gambo anajua channels zote za kutoa information. Kumsema katibu mkuu kwa dhihaka bila kuhusika katibu mkuu kwa kumuhusisha na mke wake kwa kiasi cha shilingi milioni 2, tunasema that's a subordination. Ametutukana, ameitukana taasisi. Hatupo tayari, hatupo tayari. Tupo tayari kufanya kazi na watu watakaoheshimu taasisi hii. Tupo tayari sisi kama taasisi kukosolewa kwa staha. Tuko tayari kama taasisi kupokea maelekezo kupitia channels. Hii ni taasisi kubwa sana. Taasisi hii ni kubwa. Hatuko hivyo kama watu wengine wanavyodhani. Lakini kingine, ndugu waandishi wa habari, anamtishia katibu mkuu. Mimi nasema anamtishia. Mkisikiliza kauli yake, anasema katibu huyu mkuu wa vijana anakuja kuja Arusha kwa sababu kuna asali anakuja kuilamba. Asimtishie katibu mkuu. Asimtishie katibu mkuu. Na wala hili tishio sio la katibu mkuu.
Ili tishio la kiongozi yeyote aliyewahi kuwa Arusha anaambiwa asije. Ili ni tishio, kama watu mmeshindwa kulifasiri, ngoja nilifasiri vizuri. Ili ni tishio la mtu yeyote alishawahi kuwa mkuu wa wilaya hapa asije Arusha. Ili ni tishio la mtu yeyote aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha asije Arusha. Na akionekana Arusha anakuja kuilamba asali ambayo aliacha katika jiji la Arusha. Hili ni tishio. Sisi tunanufaika na ujio wa viongozi wa kitaifa. Nataka nimkumbushe mjumbe wa baraza ambaye nadhani kwa kweli sidhani kama aliiva vizuri katika baraza letu. Ujio wa kiongozi mkubwa wa kitaifa katika wilaya au mkoa, faida ya kwanza ni kuiuisha jumuiya. Ndio faida ya kwanza. Na hao watu tunawahitaji kwa sababu wamekuwa kama kaka kuona Tanzania hii ni kubwa. Tukimuona amekuja Arusha mara mbili mara tatu, jumuiya inakuwa imara. Kuna kero ambazo tungetakiwa tuandike barua tuzipeleke Dodoma, anazitatua hapa hapa. Wako vijana wengine wakimuona katibu mkuu ndio wanaamini jumuiya hii ipo imara. Ujio wa viongozi wetu wa kitaifa sio ujio wa mashaka. Sasa akianza kumwambia katibu mkuu hivi, anamtishia katibu mkuu asije katika jiji letu, na hatupo tayari kuona jumuiya ya vijana jiji la Arusha inatishiwa. Si tutampokea katibu mkuu wakati wowote, tutawapokea makatibu wengine wa jumuiya zingine wakati wowote, kwa sababu hawaji kwa matakwa yao, wanakuja kwa sababu ni sehemu ya kazi yao ya kuuisha na kuzitambulisha na kuzifanya hizi jumuiya ziwe active kila siku. Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni mkono wa kuume wa Chama cha Mapinduzi. Atokee yeyote atakayepinga, Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM ndio mkono wa kuume wa Chama cha Mapinduzi. Hapa alitakiwa aje hata mara 70. Tumekomboa jimbo la Arusha kwa nguvu. Tumekomboa jimbo la Arusha kwa machozi. Tumekomboa jimbo la Arusha kwa jasho kubwa. Haiwezekani, ikiwemo huyo katibu mkuu akiwa mkuu wa wilaya hapa. Tumekimbia mabarabarani sisi kuhakikisha Arusha inarudi. Arusha inakuwa Geneva of Africa. Na tunajua Geneva of Africa is through CCM. Leo tunampa mbunge, mbunge anaanza kuichokoa taasisi iliyompa heshima. Haiwezekani. Hatutolivumilia, hatutolivumilia, hatutolivumilia kabisa.